Katika mateso sasa hata ndio wanakuwa wakarimu zaidi. Can you even understand that? Hiyo kitu ishaonekana hata siku hizi. Yaani wewe unateseka, wewe hauna chochote, lakini katika kumwona ndugu yako pia anateseka, unapata ile kidogo unapata, unaenda kwake unasema wacha tugawane hii. Katika hali ya mateso. Wacha hii mambo ya dunia ambayo watu tunasaidiana tu wakati tunaona tuko na ya kuspare. Hawa watu walikuwa na furaha imezidi furaha katika huyu Yesu, hadi wakiona ndugu yake akiteseka, hata akiwa yeye katika mateso, anasema afadhali nimsaidie ndugu yangu. Hakuna neno ambalo linaweza kufanya hivyo kwa roho ya binadamu ila hii hekima ya Mungu, na si kuifanya kwa ile roho ya self righteousness, ile ambayo niangalie vile mimi ni mzuri, niangalie vile mimi ninaweza kusaidia watu wakati ninateseka. Si katika hiyo roho, katika roho ya furaha, katika roho ya nimeokolewa na Yesu na nimepromisiwa mambo makubwa, na kila siku ninaona kwamba anatembea na mimi na ameniambia kwamba nimsaidie mwenzangu. Kwa hivyo Yesu wangu, nakuomba utusaidie katika haya mateso yetu, ili tusaidiane, ili tuwe na mapenzi. Yesu wangu nisaidie, Yesu wangu nisaidie, Yesu wangu nimpende. Yesu wangu usiniache nimwangalie mwenzangu akiteseka na nimwache tu. Yesu wangu nisaidie niwe na roho kama yako ambayo uliniona mimi mwenye dhambi ukaja ukaniokoa wakati ninafaa ghadhabu. Yesu wangu usiniache mwenzangu, usiniache nione mwenzangu akiteseka alafu nimeketi kule. Yesu wangu nisaidie. Na unakuja kule kwa furaha yako katika Yesu, na unamsaidia mwenzako, na unafurahia na mnafurahia pamoja, na mnamtukuza Mungu ambaye amewaambia atapea maisha ya milele.
Amen.
Hakuna hekima ambayo inaweza kufanya hiyo isipokuwa hili neno. Wengine watakuja wakuambie, basi wewe ni mbaya kwa sababu hujafanya hivyo. Kwa hivyo ukifanya hivyo unaanza kujiona wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mzuri. Unasahau kwamba wewe ni mwenye dhambi ambaye uliokolewa kwa neema. Huyu sasa ni mwenye dhambi ameokolewa, ambaye anatamani wenye dhambi wengine pia waokolewe jinsi yeye pia alivyookolewa, na hawataokolewa hadi waone Yesu akitembea. Na Yesu anatembea hadi leo katika wafuasi wake. Ukifungua macho yako tu utaona kwamba Yesu yatembea bado hadi leo.